Bana, moja kati ya kitu ambacho si tunakifahamu ni kwamba msanii anapozidi kukua, unajua ile ameingia kwenye industry akiwa na muda mchache sana kwenye industry, huwa wanakuja kwa haraka sana, yani kwamba wanapenda kutupa back to back, hawatupumzishi. Sasa Anjella amefuata mwendo ule ule ambao aliuanza nao Zuchu. Tunakumbuka Zuchu alivyokuja na tulivyomfahamu, alitupa EP. Alivyomaliza kutupa EP akaanza kutupa back to back za kutosha mpaka kipindi fulani hivi mwaka huu akaamua kutulia kabisa, alafu akaja tena, akaja na ngoma zake tena baadhi baadhi, mpaka tukawa tunasema huyu bidada wa moto huyu atawakimbiza kina Nandy, kina Maua Sama na wasanii wengine kibao ambao wako kwenye industry, kina Ludiva, kina Mobeto na wasanii wengine kibao ambao wanafanya vizuri, kina Ruby. Sasa tukaona kwamba okay, sasa Nandy amepata mshindani tena, anakuja wa moto kama Nandy. Nandy pia alivyokuwa anakuja mchanga, alikuwa na moto kama alokuwa nao Zuchu, na moto huo sasa umehamia kwa Anjella. Anjella ametuonyesha kwamba hatulali, hakuna kulala, ndivyo ambavyo ametuandikia katika Instagram page yake kwenye Insta story, akaandika no time to waste, something big is coming, akaweka kwamba hairuhusiwi kwa watu wenye umri chini ya miaka 18, afu akaweka vimoji vya moto akasema hakuna kulala, meneja atiduke boy TZ. Anjella TZ ameweza kutuonyesha kabisa kwamba yuko kwa B-Boy the Beats ambaye ni moja kati ya producer ambaye anamtumia sana sana, na hisi tu ni yule mtu ambaye ameweza kumuelewa, kwa sababu unajua katika kila msanii kuna yule producer ambaye anamuelewa msanii fulani, unaelewa eh? So anakuwa anampambania kwa namna moja ama nyingine. Sasa Anjella ameonyesha kwamba hataki kupumzika, hataki kabisa moto upoe, anahakikisha anakuwa moto mpaka mwisho. Na ndivyo ambavyo tukaweza kuona sasa katika harakati. Alianza kwanza akaingizwa kwenye ngoma ile ya Harmonize, unaona eh? Baada ya kuingizwa kwenye ile ngoma ya Harmonize, akaja sasa akamleta sasa kwenye hashtag kama ya kwake pamoja na Harmonize, akamshirikisha Harmonize. Lakini baada ya hapo ile ngoma tunaweza tukasema ilikuwa ni ya promo kwa Anjella, kwa sababu ndio ilimfanya sasa watu wakaconcentrate, wakawa wanataka kumfahamu zaidi, wakawa wanatamani kusikia kitu kingine kutoka kwake peke yake na vitu vingine kama vile. Naye basi akubahatisha akaja na hashtag sina bahati, unaona eh? Yes, alivyokuja na hashtag sina bahati, hashtag sina bahati tukaona imefanya vizuri. Lakini kabla ya hashtag sina bahati kulikuwa kuna hashtag nobody, moja kati ya clip ya video ama video music kind of a movie ambayo ilifanya vizuri, lakini pia ilikuwa ni ngoma kali sana kwa Anjella ambayo haijawahi kutokea, na watu wakamu appreciate, wakamcongratulate kwamba yes, huu muondoko anakuja nao mbona kama kina Simi, Anjella anakuwa moto, na kama kweli ataendelea hivi basi atatuwakilisha vizuri kwa Tanzania yetu koma ulimwenguni, na akiendelea sasa kukaa na kusetu na kufanya ngoma nzuri kama hashtag nobody, alafu zikawa zimejieka kiinternational, basi ataweza kuwa moja kati ya msanii ambaye atakuwa anapendekezwa, ambaye ni newcomer, ambaye anafanya vizuri, lakini ambaye pia atakuwa ana platform kubwa, atakuwa anaangaliwa sana na vitu vingine vingi ambavyo watu wengi walikuwa wanazungumza kuhusiana na Anjella baada ya kutoa hashtag nobody. So kwa sababu wametuambia kwamba kitu kinakuja ni cha moto, hatukawii kuendelea kumfuatilia. Sisi tunamfuatilia na hatutaki tukawie kabisa. Tutakuwa sambamba na Anjella mpaka tutakapoona ni kwa namna gani ambavyo anatuletea hicho kitu cha moto ambacho yeye anatupromise, ikiwa tunajua anaandaa album lakini pia ana EP, unaona na alianza kwanza EP itatoka kwanza, then next itakuwa ni album. Tunajua ni wa moto na tunajua pia bosi wake naye yuko na album, so najua hawezi kurelease at the same time. Naamini ataanza EP then album itakuwa labda mwakani kwenye mwanzo wa mwaka huko, kwa sababu pia anahakikisha kabisa kwamba anatulisha sisi walaji wa mziki wake mzuri na anahakikisha kwamba anatufanyia vitu vizuri. Ndivyo ambavyo alizungumza Anjella kutoka Konde Music Worldwide katika story yake kwenye Instagram page yake, nami nikasema nisiwe jealous, nisiwe mchoyo, why don't I share na wewe story kama hiyo, nikujuze tu kwamba vitu vinavyokuja kutoka kwa Anjella ni vya moto wala sio kitoto. Nikumbushe tu kwamba pia alikuwepo pale katika Uhuru wa Benjamin Mkapa, alikuwa akihakikisha kabisa kwamba anaweza kuwa motivate vijana kuhakikisha kwamba wanajikita zaidi kwenye sanaa, lakini pia akawa anazidi kuwashawishi zaidi na zaidi. Na leo ndio tamati, kwa sababu alisema itaanza tarehe 16 mpaka tarehe 18. So Anjella alikuwa yuko pale katika Baraza la Michezo la Taifa kwa sababu alikuwa na Tanzanite Women Sport Festival viwanja vya Uhuru Benjamin Mkapa Dar es Salaam, ambako ilikuwa ni Kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku, na ilikuwa iko powered na Clouds Media, TCRA, CRDB Bank, NMB, EFM, NBC, TBC, TTCL, SGA, Azam TV, Gada World, Tanzania Commercial Bank, ISTN, TCN, GAS, SGA, Azam Mall, lakini pia COSOTA, lakini pia kulikuwa kuna Baraza la Sanaa Tanzania, lakini pia na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baraza la Michezo. By the way, kuna wadhamini wengi sana, kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba Msam Oil pia walikuwepo pale, Azam Oil na wengine wengi ambao walikuwa wanasupport Tanzanite Women Sport Festival 2021 ambako wanazidi kufanya vizuri zaidi, ambayo ilikuwa ni kuanzia Septemba juzi 16, ambako tamati ni siku ya leo ambayo ni tarehe 18 ya mwezi wa 9, na kulikuwa hamna kiingilio hata na sasa hivi hamna kiingilio. Hakikisha kabisa ya kwamba unawahi uweze kwenda kunufaika kucheza na kufanya vitu vingi ukiwa na wasanii mbalimbali akiwepo Maua Sama, Nandy na Anjella mwenyewe. Na tunajua kabisa kwamba moja kati ya bidada ambaye Nandy anamsupport kwenye harakati na ni upcoming new artist ambaye aliweza kupata support kutoka kwa Nandy ni Anjella. Hii chemistry tunaitamani siku moja tuweze kuisikia mahali. Mimi ni Tatina wako Nina, hakikisha una subscribe channel yetu YouTube, lakini pia una turn on notification. Bye bye.